Lux Rose.
Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Basi tena kuchukua time yako nyingine tena manze na catch up na mimi with GQTV Online kwa more exclusive na stories zingine zingine kada ambazo make headline kutoka kwenye social media. Bwana leo GQTV Online kila somba ngwani kujuza na nikusogezea zingine za bakari ambazo mjanja tangu kuzikosa. This time it is what it is man. GQTV Online ndio nakupatia full details zenye ujazo wa kutosha ndani yake. Of course this time naenda kucheck kile kinywaji cha Belaire ambacho Diamond Platnumz amesaini mikataba mikubwa ya kinywaji hicho. Of course Diamond Platnumz ni msanii pekee kutoka East Africa Tanzania ambaye ameingia mikataba mikubwa ya kinywaji hicho. This time napata kuona kinywaji hicho tayari kimemsaini rapper mkubwa kutoka Marekani Young Thug. Of course kila mtu anamfahamu vyema, nikizungumzia Young Thug kila mtu anamfahamu vyema na kazi zake hakuna sofahamu. Tupata kuona this time Diamond Platnumz ametumia page yake ya Instagram kumkaribisha Mnyamwezi Young Thug kwenye kampuni hapo ambayo Diamond Platnumz ameshiriki pamoja na Rick Ross, DJ Khaled, mwana bana DJ Steve na wasanii wengi, ma-artist kutoka Afrika na ma-artist wengine kutoka Marekani kiujumla. Bana, good news ya kwamba kinywaji hiko kwa sasa kimepata mabalozi ambao ma superstar ambao kidunia wanafahamika kwa sasa. Oi, Nikola Somba, ngoja nikujuze na nikusogezee mdau. This time umechill na mimi on GQTV Online. Ile headline yangu ya pili leo naenda ku catch up nawe kama ifuatavyo. Oi, bana One Africa Music Fest limerejea tena na mashavu ya kutosha humo ndani. Shout out nyingi kwa mwanetu Diamond Platnumz all the way from Tanzania, bado anaendelea kutuwakilisha vyema katika tamasha hilo kubwa la muziki duniani ambalo of course hili ni tamasha ambalo linafanyika kwa kila nchi na linazunguka kwa kila bara. Mwana bana, tulipata kuona miezi kadhaa iliyopita, tulipata kuona tamasha hili likifanyika London pamoja na Marekani, lilikuwa likitembea Canada, umeona bana, vitu kama hizo. So this time inarejea tena Dubai. Bana, kwa mara nyingine tena Diamond Platnumz amechaguliwa kufanya performance yake tarehe 16 Novemba. Bana, hii ni good news kutoka Tanzania na East Africa. Diamond kwa mara nyingine tena anaenda kutuwakilisha tena Kiswahili to the world, au sio bana? So bana, acha comment yako under description hapa chini, endelea kunicheck kwenye page zangu za Instagram. Instagram nasemeka ni GQTV Online na Facebook pia nasemeka kwa jina moja lelo la GQTV Online. Bana, so next time.